Sasa now I make my paper. Gonna bless my family. Pole walonicheka. Enzi navaga. Sing never. Wow, thank you, thank you, thank you. Bwana, mimi niko mbele yenu hapa kama kaka au rafiki yenu. Nataka niombe maneno matatu tu. Nitachukua muda mwingi kidogo, japokuwa sio sana, kwa sababu naamini kabisa hii ni fursa mbele yenu kusimama na kuzungumza na nyinyi. Cha kwanza kabisa, cha msingi kabisa ambacho ningependa mkizingatie, hakimu wa maisha yako ni wewe mwenyewe. Hakimu wa maisha yako ni wewe mwenyewe. La pili, hakimu wa ndoto yako ni wewe mwenyewe. Hakimu wa ndoto yako ni wewe mwenyewe. Kwa sababu gani? Kama unajitambua na ukajiwekea misingi iliyo imara, hata mwanaume awe muongo mara vipi hawezi kukurubuni, kwa sababu ushajiwekea kwa hakimu wa maisha yako ni wewe mwenyewe, si ndio? Lakini pia kama hakimu wa ndoto yako ni wewe mwenyewe, naamini ni jukumu lako kusimama na kuipigania ndoto yako, kuhakikisha kwamba ipo siku, mwisho wa siku unai achieve ndoto yako, una achieve malengo yako ambayo unayafikiria. Hilo halina uongo kwa wanaume sisi ni waongo sana, ni la ukweli kabisa, kwa sababu ni mara chache sana mwanamke kumfuata mwanaume kumwambia nakupenda, lakini wanaume ndio tunakuwa wa kwanza kabisa, bwana yeye si hivi hivi hivi. Kwa automatically sisi tunakuwa ni waongo. Lakini kama wewe ndo hakimu wa ndoto yako, ina maana mwanaume hata muongo mara vipi, hata kudanganya vipi, hautaweza kumsikiliza na mwisho wa siku utaachieve ndoto yako. Lakini hili liwaendee ndugu zangu ambao mko chini ya miaka 20. Tujiepushe na vishawishi. Vishawishi ikiwemo kuvaa nguo fupi. Kabisa. Lakini pia kujikaribisha karibisha na watoto wa kiume, kwa sababu unapojikaribisha na maana unawapa mwanya watoto wa kiume hata urahisi wa kujirahisisha. Wewe kama ni mwanamke ambaye una ndoto yako, unaamini kabisa siku moja mimi nataka nije kuwa mbunge katika nchi, nataka nije kuwa waziri mkuu, nataka nije kuwa dokta, nije kuwa mwalimu, basi weka misingi hata mtoto wa kiume yani ajiulize anaanza wapi. Unajua kuna msichana ukikutana naye unaweza ukajiuliza kwamba hivi unamwanziaje? Hivi mfano, nikutolee mfano, kuna sio kwa ubaya, kuna dada anaitwa Flaviana Matata. Mnamfahamu, si ndio? Kuna mkuu wa wilaya ya Kisarawe anaitwa Jokate Mwegelo. Si mnamfahamu? Wamejijengea picha ni kwamba hata mwanaume uwe vipi, ila unaanza ni mwenyewe unawaza kwamba hivi naanzaje kumfuata na kumwambia nakupenda. Ile ni misingi ambayo wameitengeneza, wamejibrand. Kwa hiyo brand yourself.
Anaitwa Diamond Platnumz. Kanyaga kama fisi anagua snitch. Apulishi apulishi. Kanyaga wazee wa shobo kudandia. Isushi, Mashabufe, Luxi, Kudadade, Hawizi, Kama X, Kikosi. Aje, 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 aje. I love you all. Gaza, mambo vipi? Mimi naitwa Nasib Abdul almaarufu kama Diamond Platnumz. Na kwa heshima na taazima leo niko mbele yenu kuzungumza na nyinyi vijana wenzangu. Kama alivyosema meneja yangu, katika sehemu zote tukasema leo tuje hapa, ina maana tunawapenda sana nyinyi. Tukasema mnatusupport sana, tukisema tuje Mwanza tuimbe na kuondoka tutakuwa tuna tabia mbaya sana. Niwaambie kitu kimoja vijana wenzangu, muda huu mliokuwa nao Ndio muda aidha wa kujenga maisha ama kubomoa maisha. Unakubali kufeli wewe? Mwambie mwenzako sitaki kufeli. Na sitofeli. Naomba kitu kimoja, katika umri kama wako uliokuwa nao wewe, ndio muda ambao mimi niliamua kupanga maisha yangu. Nikasema kwamba nifanye kazi kwa bidii, nijitume sana, niwe creative, na siku moja pengine nitakuwa na mimi ni mwanamuziki Tanzania. Na siwezi kusema eti na talent sana ama najua kuliko wengine, lakini ukifuatilia ratiba yangu, wiki iliyopita nilikuwa niko Muleba, kesho yake nikaenda Tabora, kesho kutwa nikarudi Dar, tondogo yake nikaruka nikaenda Uganda, nikawa na event, nikafanya show kesho yake na after party. Asubuhi jana nimefika, nimekuja hapa na leo nina shughuli. Ina maana ratiba hiyo hauwezi kuitimiza kama hauna afya. Ukijua afya yako utaweza kupangilia maisha yako. Asikwambie mtu, umasikini ni kitu ambacho kinaweza kuondoka muda wote. Yaani ukiweza kupanga vizuri kalenda yako, ukatulia, ukaamua kuwa creative, ukamheshimu kila mtu, ukasoma kwa bidii, ukajituma sana, umasikini unakuondoka. Sikudanganye mtu. Hakuna mtu aliumbiwa maskini katika maisha, si ndio? Lakini ni kwamba je, unatengaje muda wako? Muda wako mwingi unaotumia kufanya mambo ya muhimu au mambo mabaya? Ukifanya mambo mabaya huwezi kufanikiwa. Kutenga muda wako katika kitu cha maendeleo, lakini hata muda utenge vipi, kama hauna afya bora hauwezi kufanikiwa. Kwa sababu wakati wenzako wanaenda kufanya kazi, wewe tu unaenda hospitali. Au muda wa kwenda kuperform hauwezi kufanya kwa sababu umelazwa. So ni washauri vijana wenzangu, na kwa nia nzuri tu naomba niungane na wenzangu kutoka nyuma kwamba wanaume sisi tumeumbiwa uongo sana. Amen, nakwambia. Hata mimi nishaongopa sana. Kweli. Kitu kimoja katika tamaduni zetu sisi zilivyo za Kitanzania, na naamini Waafrika wengi, tuseme dunia, mwanaume ndio ameumbiwa kumfata mwanamke. Ina maana unapomfuata mwanamke unabidi utumie hali na mali uhakikishe unampata kama unampenda. Utashindwa kudanganya? Lazima ukudanganye. Si unanielewa? Lakini tukumbuke kwamba mwanamke ameumbiwa kuringa. Yaani mwanamke sifa yake kubwa ni kuonesha kwamba hataki. Na siku akikubali anakubali kwa mtu mmoja na atakuwa naye milele. Sisi wanaume, nakwambia ukweli, tukiona mwanamke katembea na watu wengi hatumtakaji. Tukiona mwanamke mrahisi sisi tunataka maragi ya Mbeya, yani kama dakika mbili tu. Mwambie mwenzako sitaki kuwa maragi ya Mbeya. Sitaki kuwa rahisi. Niwaambie tu kitu kingine, dunia sasa hivi mwanaume anataka faraja ya kuona mwanamke wake ni mtu fulani katika nchi. Anataka mwanamke wake awe ni mtu ambaye aidha ni kiongozi au ana mamlaka fulani. Asionekane tu anaenda klabu, anarudi, anazunguka zunguka, hawezi kuheshimika. Lakini ukiacha kwa mwanaume tu, kesho na kesho kutwa utakuwa na mtoto, utajisikiaje mtoto wako anakutizama katika jicho la jamii na kudharau? Utafurahia kweli? Hauwezi kufurahia. Ila kitachoweza kukusaidia ni misimamo yako unayoiweka. Niwaambie kitu kimoja. Tukiingiaga vyumbani, wanaume ndio tunaongozaga kuambia wanawake wasitumie kinga. Nakupa kweli. Wanaume ndio wa kwanza kujaribu kumrubuni mwanamke waende kafukafu. Kweli sio kweli? Kweli sio kweli? Lakini nataka niwape siri ndogo wanawake. Gaza oye! Gaza oye! Mwanaume na jeuri yake yote na ubabe wake wote na miguvu yake yote, ila mwanamke akimwambia sitaki anakuwa mdogo kama pilitoni. Ina maana kitachokulinda wewe ni kauli yako ya kusema sitaki. Hebu mwambie mwenzako sitaki. Mwambie kwa nguvu sitaki.
Mwambie wewe vipi? Na mpaka kufika hapa na elimu yenu mliokuwa nayo, nyinyi ni wasomi, kweli sio kweli? Naamini unalijua baya na zuri. Usikubali kusema ndio katika kitu ambacho ni kibaya. Unaharibu future yako, unamdisappoint mzazi wako. Yaani mtu anahisi kama nimezaa darasa kweli jamani. Katika kitu ambacho najitahidi kila siku, ni mwanadamu siwezi kutimia, lakini najitahidi walau mama yangu anafarijika kuona kama alinizaa. Sasa mnapofanya mambo yenu, jaribuni basi msifikirie nafsi zenu, fikirieni nafsi za wazazi wenu, kwamba nafanya hivi kwa sababu I want to make my mom proud. Si ndio? Na mimi nafikiri nimalize tu. Nataka niendelee? Nataka niendelee? Hebu sema, mwambie aendelee. Sema Simba endelea.